And he cannot put that garment with your filthiness.
Hawezi kuweka hilo jambo ndani yako
Hawezi kuweka vazi lile
ukiwa na uchafu ndani yako.
He must cleanse you.
Glory! Lazima kwanza akuoshe.
Purpose.
Akuoshe kwa kusudi ya nguo. Amen. Amen. Amen.
Surrender.
Lazima ujisalimishe kwake.
And you must deny yourself.
Amen. Na ni lazima ujikane wewe mwenyewe, wewe binafsi.
To know you are nothing.
Kwa sababu gani? Wewe ni bure.
And you don't have anything good.
Wewe hauna chochote kizuri. Glory.
So,
Sasa
if you are invited
kama umealikwa
and you have come,
na wewe umekuja
and this is God has called you,
na ni Mungu amekuita,
you are called by somebody don't have a joke.
Amen. Umeitwa na mmoja hana mzaha na kukuita. Glory.
He will call you,
Hana mchezo ama mzaha na kukuita wewe. Amen.
Only. Don't take it lightly.
Jambo la pekee, usichukulie kuita kwako juu juu.
No.
Amen.
Listen.
Sikiliza.
11.
11.
And when the king come to see the guest, he saw there a man which had no an wedding garment.
Amen. Amen.
He don't have it.
Akamwona mmoja hana.
And he said unto him, Friend, how comest thou in hither not having a wedding garment?
Amen.
And he was speechless.
Amen.
You don't have the garment.
Wewe hauna vazi.
How do you come here
Na uliingiaje hapa bila vazi?
without it?
Amen.
Because you must have it.
Kwa sababu gani? Ni lazima uwe na vazi. Amen. Lazima. Ni lazima uwe na hili vazi.
How you enter?
Uliingiaje hapa? Uliingiaje?
Because there is a door
Kwa sababu kuna mlango
to where you're supposed to pass.
Kuna mlango ule unafaa wewe kupitia.
How do you enter?
Uliingiaje kwa ule mlango?
Because the one who is there
Kwa sababu aliyesimama pale yeye ana kicho,
is serious. He must make sure
lazima ahakikishe
the one who passes here,
yeyote anapita kwa mlango,
he must put him a garment.
lazima yeye mwenyewe amvalishe vazi.
Then how do you enter here?
Sasa wewe uliingiaje kwa mlango? Amen. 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 Uliingiaje? Amen. Amen.
Those who are called
Wale wameitwa
in the book of Acts 2.
Mitume 2. Amen.
Are you listening?
Mnasikiliza? Amen.
Acts 2.
Mitume 2.
And when the day of Pentecost was fully come,
Amen.
they are all with one accord in one place.
Amen.
In that upper room,
Pale chumba cha juu,
all of them, they are in one accord.
wote Walikuwa kwa nia moja.
Their prayer,
Maombi yao,
they are praying only to be filled.
Walikuwa wakiomba Bwana tujaze,
And to wait there, they are waiting one thing.
na kugoja pale, Waligoja wote kitu kimoja.
And they must be sure there is something to take place in their heart.
Na ni lazima wawe na uhakika kuna jambo itatendeka ndani ya mioyo yao.
So they are waiting.
Walikuwa wanagoja.
N'ahabw'ekyo bakaba bategyereize,
They didn't have another experience.
bakaba bataine okumanyirwa orundi,
Hawakuwa na kituko kingine ama matarajio mengine,
They didn't know how he will come.
na hawakujua atakuja na jinsi gani.
bakaba bataramanya nawe kwarabije.
No, they are waiting.
Hawakujua.
Bakaba
Wao waligojea. Amen.
amen.
They didn't have any formula.
Bakaba bataine ekikwere
Wao hawakuwa na aina yao wenyewe.
No, that's the way you are supposed to.
Amen. Nga
Na hivyo ndivyo unafaa kuwa ukigojea.
Yeah.
Amen.
You don't know. You don't know the way he will come to you.
Haujui vile Mungu atalete kituko chako na yeye.
And he will come.
Kandi araze kwija.
Amen. Na atakuja.
Amen.
Glory.
And God is the one who wants you to know he has come in your heart.
Amen.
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 Na Mungu ndiye anataka wewe ujue vile atakavyokuja ndani yako.
Hati Ruhanga niwe wenka ararenda ngu omanye yaija omu mutima gwawe.
He wants you to know.
Ekyo arenda ngu okimanye.
Anataka wewe binafsi ujue vile atakavyokuja.
And the main thing,
Na jambo la muhimu,
Eky'omugasho,
we are not looking
hatutazamii,
outside appearance.
amen, hatuangalii nje yako.
amen, eky'omugasho titurikureeba eshuura yaawe,
We want something
Tunataka jambo lifanyike ndani
in way deep in your heart.
twetenga ekintu ekirakorwe kikorerwe
ya moyo wako,
Because
kwa sababu
omunda y'omutima gwawe,
anything outside,
chochote nje ya mwili,
kiri nheeru y'omubiri
any feeling
kuhisi kokote nje,
in your body, something can happen in your body.
teeka kwena
mwili unaweza tendewa jambo fulani,
But that have an end.
konka aha mubiri gwawe,
lakini hilo limefanywa nje lina kikomo.
But that will what it will happen inside,
ekyo kiine muheru. Amen.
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 Lakini lile litatendeka ndani ya moyo,
it have no end.
amen, halina kikomo,
Amen.
Because that's the thing that will change you complete.
kwa sababu hilo litafanyika ndani litakubadilisha wewe.
Ekintu ekikorwa aheeru y'omubiri gwawe ekyo kiine muheru.
Amen.
Ekintu ekikorwa omunda yawe
It will change you complete.
Itakubadilisha wewe wote.
Amen.
Amen.
When they are there,
Ati babire bari
Wakiwa pale.
suddenly there come a sound from heaven,
aho naho okuhoreera
Amen.
as of a rushing mighty wind,
kwaruga omu iguru
Amen.
and it filled the house
nk'omuyaga gurikuhoreera
Amen.
where they are sitting.
n'amaani
Amen.
Eh?
Amen.
gwijura kimwe omu nju ahi babire bari.
Amen.
They hear
Bakahurira,
Wakasikia.
like a sound.
Amen.
bahurira nk'okuhoreera,
Ni kama sauti.
They hear
Wakasikia
bakahurira nk'iraka
like a wind.
kama ni upepo.
kuhoreera kw'omuyaga.
But it was not wind.
Amen.
Bakaba gukaba gutari muyaga.
Amen. Lakini si upepo.
Amen.
And it happened suddenly.
Na hili jambo likafanyika ghafla.
Kandi aho kikabaho aho naho.
Amen.
Amen.
It is something
Ni
N'ekintu
come suddenly.
jambo lilishuka ghafla.
ekirabaho aho naho. Amen.
Amen. Amen.
Sometimes you feel something.
Ni jambo
Obundi nohurira
Unaweza kuhisi.
ni jambo utalihisi.
You can feel like a fire burning.
oraasa
Unaweza kusikia kama ni moto,
guri kwaka, oraasa
You can feel like a wind.
unaweza sikia ni kama upepo,
You can feel like earthquake.
okuhoreera, oraasa
unaweza sikia ni kama tetemeko la ardhi.
kuba,
You can feel like a shivering.
oraasa
Ni jambo unaweza hisi kama ni kutetemeshwa,
But it is not normal shivering.
lakini si kutetemeshwa kwa kawaida.
No, no, it is something beyond.
Ni jambo zaidi ya hilo.
tetema. Amen.
Amen.
It is not what you can feel. You can feel heat, like a heat, like of a sun or some.
Si jambo kama vile unaweza sikia joto, ni zaidi ya vile unavyohisi.
It is beyond that.
Kiriba kiri ekyohuriire, tikiri ngu n'okutetema kuri okw'ohuriire, kureka n'ekintu ekirengire aha kutetema, ekirengire aha kuhoreera.
It's above. Above. Amen.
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 It is what it need.
Kile kinahitajika
Ekiretengwa
It is need something way deep.
ni jambo linahitajika ndani kilindi,
munda muno.
ndani kilindi cha moyo.
One time
Izooba rimwe
Amen.
we are in another meeting,
tukaba turi mu ruteerane rumwe,
Wakati mmoja tulikuwa kwa mkutano,
and then something happened to another woman.
alafu jambo likafanyika kwa mwanamke mmoja
hanyuma kyabaho aha mukazi omwe,
And he get in coma.
hanyuma aho naaho yaba nk'owakaba.
na akazirahi kabisa.
Complete.
Kabisa, akazirai kama mtu amekwisha.
He don't know even where she is.
Hajui mahali yeye aliko,
Nangwa natakumanya n'ahu yaabaire ari.
And the meeting ends.
na mkutano ukaisha.
Nangwa n'oruteerane rukwaho.
He don't know even the meeting is end.
Nangwa taramanyire n'oruteerane rukawa.
Hajui hata kama mkutano umeisha.
Amen.
Then we pick her.
Hanyuma twamwihaho
Tukamchukua, hajui akichukuliwa,
We put her on the car.
twamuta mu motoka.
tukamuingiza ndani ya gari,
He don't know if he's in the car or he don't know.
hata hajui ako ndani ya gari.
Taramanyire ngu hati yatahire omu motoka.
And then we reach.
Hanyuma twahika n'omuka
Tukafika manyumbani,
We pick her out of the car.
tukamtoa nje la gari,
We take her on the bed.
tukamwekelea kwa kitanda chake,
kitanda,
He don't know even he's in the bed
hata hajui kama ako kwa kitanda.
kitanda
Amen. Hajui
until the next day.
mpaka siku iliyofuata.
kushe.
Just listen.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Imwe kyanyu muhurire.
The next day,
Siku iliyofuata
Obusheshe obwakurasireho yayimuka
he wake up.
akaamka,
He wonder,
yatanga
akashangaa,
I am at home
yayebuza kweri buzima
niko nyumbani kwangu na nilikuwa kwa mkutano,
and I was in the meeting. How come?
hati
imetukia nini niko kwangu?
So he need now explain.
nahabwekyo
Ilihitaji sasa sisi tuwe pale tumueleze kile kilitukia.
And we explain.
twatandika kumushobororera.
Tukamueleza.
So then
Alafu
he continued like that,
Hanyuma yagumizamu batyo
akaendelea hivyo,
like that, rejoicing and happy,
akaendelea yeye ni kushukuru tu na kushangilia,
kushemererwa n'amashemererwa.
like that.
akaendelea hivyo.
After that,
Baada ya hilo
for many years, about 3 or 2
miaka kadhaa,
Hanyuma y'emyaka
years,
kama miaka 2 ama 3,
3 ninga 2
she go back to the world.
yagarukayo, yagaruka omu yagwa yagaruka omu
akarudi tena kwa dunia, kwa dunia.
Even right now,
nangwa n'ebyesha ari mu nsi.
Mpaka sasa yuko kwa ulimwengu. Angalia,
it was only something outside,
angalia, ni jambo lilitendeka nje, nje,
Kikaba kiri ekintu ekyakozirwe
but not inside.
lakini halikutendeka ndani kilindi cha moyo wake.
aha mubiri gwe. Mwetegyereze n'ekintu ekyakozirwe aheeru y'omubiri gwe,
Outside.
Kilifanyika tu nje ya mwili, nje, nje, nje.
kikaba kitari munda. Amen.
Amen.
In the days of Wesley,
Omu bwire bwa Wesley
Wakati wa Wesley
people, they could be filled with the Holy Ghost.
watu wangejazwa na Roho Mtakatifu,
abantu bakaba baijuzibwe n'Omwoyo Orikwera,
They could go in coma,
hata wangezirahi kabisa.
nangwa nabo bakabe
and you pour them water
nangwa ohike n'aha rugyero rw'okutaha amaizi okabashukaho
Unachota maji unawamwagilia, unamwagilia maji, unamwagilia maji
to help them to wake up.
ili wasaidie waamke.
kugira ngu
And they are filled.
Na wamejazwa,
kandi biijuzibwe.
wamejazwa.
Amen.
But you see, it can happen in many ways.
Konka orikureeba kirabaasa kubaho omu miringo mingi.
Lakini unaona inaweza tendeka kwa njia tofauti.
So
Nahabwekyo,
Sasa
we don't lay in any experience of outside.
amen, nahabwekyo titureegamira,
amen, hatuweki msingi wetu kwa jambo lililofanyika nje.
amen, titureegamira aha kintu ekikukozirweho aheeru y'omubiri.
Inside.
Tunaweka msingi wa jambo halisi lile linalofanyika ndani ya moyo kilindi.
Amen. Kureka nituta amasiko gaitu aha kintu ekikukozirweho omunda mu mubiri.
You can be filled inside
Amen.
Orabaasa omunda
Unaweza jazwa ndani kilindi cha moyo wako
and you don't have any demonstration of outside.
na kukose jambo lolote nje.
kandi nangwa oburwe
Amen.
Even people, they can see there is nothing.
n'ekyakubaho aheeru y'omubiri. Nangwa n'abantu bareebe kweri tihaine
Hata watu wataangalia hivi waone,
But
ekyaribikiriho,
labda hakujafanyika,
inside you,
konka munda omuri
lakini ndani ya moyo kuna
there is a fire.
hariyo omuriro,
moto umewekwa na Mungu.
Can consume you.
Amen. Kuna moto unaokumaliza ndani, unaoua mtu wa ndani.
hariho omuriro ogurabaasa kwosya, omuriro ogurarya busha.
Amen.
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 Like
Glory.
recently,
Kama majuzi,
Nk'omu bwire bw'enyumaho,
the first time I go in Tanzania,
omurundi
mara ya kwanza mimi
in Bukoba,
gw'okubanza gunagire Tanzania omuri Bukoba,
nilipoenda kule Tanzania, Dodoma, Bukoba,
there is an old man.
hakaba hariyo omushaija omukuru
palikuwa na mzee mmoja mwanaume,
He was listening and he was even interpreting.
alikuwa
akaba ahurikirize kandi akaba arikuvunura.
anasikiliza mahubiri na mara ana tafsiri.
And the second meeting, when I go back,
Na mkutano wa pili tuliporudi,
Oruteerane rwa kabiri oru naagarukireyo, atakagambire ngu
before he was saying he's filled.
mbeleni alikuwa akisema alijazwa.
akaijuzibwa,
There.
Mbeleni huko kabla
enyuma akaba aragambira ngu
After he listened to this preaching,
hatujaenda. Lakini wakati alisikiliza mahubiri haya
hanyuma yaherize kuhurira okutebeza oku, yareeba ngu
he see he have never.
akaona, ai,
buzimazima
And all what I think,
sikujazwa. Vile nilifikiria nilijazwa,
yagamba byona ebi
no,
hapana, sijajazwa.
naateekateekire nkiijuzibwa,
it don't compare with what this man is saying.
Kwa sababu mahubiri ya sasa hailingani na vile nilifikiria.
akagira ngu tikiijuzibwe ahabw'okuba tibikugira n'eby'ogwo omushaija arikugamba.
Then, in his heart,
Alafu kwa moyo wake
Hanyuma omu mutima gwe
he had something could not left him all the time.
kuna jambo halingemwachilia.
akaba aine ekintu ekitabaasa kumurugaho obwire bwena.
He was like that.
Akawa vile
Even if he
Nikwo yaabaire ari.
akaendelea
try, that don't come.
akifanya jambo lote, halikuji, haliwachi.
N'obu yookora ekintu kyona tikyobaasize kumurekwa.
But now after the second time to go there,
Hanyuma omurundi gwa kabiri ogu
Tuliporudi mara ya pili kule,
and he hear what now the truth is,
twagarukireyo, hanyuma akahurira eky'amazima gaabaire gari,
akasikiliza ukweli pekee,
and then he decided, now
hati aho yaacwamu
akaamua sasa nitaenda
I will go to pray.
yagamba ndaze kushaba,
kuomba.
I will deny everything I know.
ndaze kwanga buri kimwe kyona kinyine.
Mimi sasa nitakana kila kitu nilichojua huko nyuma.
Then he pray.
Hanyuma yashaba,
Akaomba,
I don't know how many days.
sijui aliomba siku ngapi,
tinamanya akashaba ebiro bingahe.
Then he feel something good
akasikia jambo zuri sana
Hanyuma yahurira ekintu kirungi
come in his heart.
kyaija kikataaha omu mutima gwe,
likaja likaingia ndani ya moyo wake,
And the something that could not come out of his heart,
na kile kitu kilichokuwa ndani ya moyo wake, mzigo
kandi ekyo ekyabaire kitakubaasa kuruga omu mutima gwe
it come out.
huo mzigo wote ukatolewa ndani.
yahurira kyakushohora aheeru.
And he feel now something good.
Akasikia jambo lizuri ndani ya moyo,
Hati yahurira ekintu kyatahamu ekirungi omunda omu mutima gwe.
And from that time now he know I am not the same.
na hapo akajua mimi si mtu yule wa kale,
Hati kwiha n'obwe akamanya ngu tikyari oriya owakare.
Even something I could not manage to leave it,
hata kitu singeweza kukiwacha.
Na kimwe eki naabaire ntakubaasa
now it is automatic.
hati nikituura nikwo
Kinajiwacha chenyewe ndani yangu,
Has left me.
kyebaso.
kimeniwacha kabisa.
Kandi ekintu kiri eki yaabaire atakubaasa
Amen.
Then he told me from that time my life changed complete.
kureka aho kikamurugaho.
Akaniambia kutoka hapo hata maisha yangu yakabadilika pale.
Kandi aho naho yangambira kuruga n'obwe amagara gangye gakahinduka.
So now I am feeling good.
Sasa mimi najisikia vizuri.
Yangambira hati ndehurira gye munonga.
Amen.
I feel good.
Yangira ndehurira gye.
Akasema ndani yangu nasikia vizuri.
Even this time when he was interpreting,
Hata wakati huu tuliporudi, wakati alikuwa akitafsiri,
N'ogu murundi ogu yaabaire naavunuura,
we reach a time
tulifika kwa wakati na eneo fulani
tukahika omu bwire bumwe twabaire
when we are preaching,
tukiendelea na mahubiri.
nitubuurira,
I see the old man.
naareeba oriya muzeeyi mukuru
Nikamwangalia yule mtu mzee
He has already even go beyond me.
amebadilishwa, ameenda zaidi yangu.
yaaherize n'okundenzaho,
Now, even now, he's rejoicing.
hati arikushemererwa,
Sasa hata ni kushukuru, anashukuru akiruka juu, hata
Even he don't want to interpret.
nangwa takyayenda n'okuvunuura.
sasa hatafsiri tena.
I see this old man, there is something happening with this old man.
Nikaona hey, huyu mtu yule mzee kuna jambo limefanyika.
Ogu mushaija omuzeeyi hariho ekyamukozirweho.
Amen.
Then he told me, I will explain you what happened to me when after.
Akaniambia nitakueleza baada ya hii ni nini kimetendeka.
Yangambira ndaze kugambira kiri ekyambiireho twaheza kubuurira.
Still now, me, I'm not the same.
Yangambira hati tikyari oriya
Akasema mimi si mtu yule wa kale.
Since that time,
Sasa kutoka wakati ule naweza
so I can say,
Hati ndaza
kusema
since the time now,
kugamba
wakati wangu ulipokuja
when you come the second meeting,
kuri obwire obu waija omu ruteerane rwa kabiri,
mkutano wa pili hapo,
after you go back,
waheza kugarukayo,
alafu karudi, nilibadilishwa.
God has done something.
Mungu alinifanyia jambo ndani ya moyo wangu.
Ruhanga akozire ekintu
Amen.
Something I could not, it could not come out of my heart, it has come out since that time.
Kuna jambo lilikuwa ndani ya moyo wangu halingetoka, Mungu alipokuja akalitoa.
ekikorugire omunda y'omutima gwangye harugiremu haijamu kino kirungi.
Amen.
It is the truth.
Amen.
Ago nigo mazima.
Ni ukweli.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Mukama atuyambe.
So,
Sasa
N'ahabw'ekyo
that's why you see,
ndio sababu unaona
niyo nshonga nooreeba
when God called you,
Mungu anapokuita
Ruhanga yaaheza kukweta,
you have a garment somewhere.
oraba oine ekijwaro omu mwanya
kuna vazi lako mahali fulani.
If you come to that door
runaka.
Ukija kupitia ule mlango
Waaheza kwija aha rwigi orikuza
to enter the wedding,
ili uingie kwa karamu,
omu bugyenyi,
God will dress you.
Ruhanga
amen, Mungu atakuvalisha.
So, the wise virgin,
n'ahabw'ekyo empiki itaano
Wale wanawali werevu
they continue seeking and praying.
enyabwengye zikagumizamu zirikushaba kandi zirikusherura,
wakaendelea kutafuta na kushukuru, hawakusimama mahali
They don't stop.
tizirekyeraho.
pamoja.
They continue because they know
Wakaendelea kwa sababu walijua,
Bakagumizamu ahabw'okuba bakamanya kandi
there is something needed. Holy Ghost,
na bila Roho Mtakatifu,
otiine Omwoyo Orikwera,
without baptism of the Holy Spirit,
bila ubatizo wa Roho Mtakatifu,
kubatizibwa kw'Omwoyo Orikwera,
even you are not even worthy to be a Christian.
wewe hata hauko.
nangwa oraba otashemereire
Wewe hata hauko karibu kuwa Mkristiano.
Even you are not a Christian.
Omukristaayo,
Hata wewe si Mkristiano,
Because even you are not
nangwa oraba otari Mukristaayo.
kwa sababu wewe
anointed with the Spirit of Christ
Amen.
haujapakwa mafuta Roho Mtakatifu
Kandi waba otari Mukristaayo nikimanyisa nooba
to make you Christ, to make you Christian.
ili mafuta ya kufanye Mkristiano.
otaine amajuta ga Kristo kugira gakukore kuba Omukristaayo.
Jesus said,
Yesu akagamba
Yesu alisema
you must be born again.
noteekwa
lazima uzaliwe mara ya
Without
kuzaarwa obwa
pili.
born again,
kabiri.
Kama hujazaliwa mara ya pili,
Otazairwe obwa kabiri
you cannot enter
huwezi ingia,
tokabaasa kutaaha
and you cannot see.
hata hauwezi ona.
kandi tokabaasa n'okureeba.
Amen.
May God help us.
Amen.
Mungu atusaidie.
Mukama abaase kutuyamba.
Amen.
Are you listening? So
Muhurikize
Sikilizeni.
we must understand.
n'ahabw'ekyo nituteekwa
Lazima uelewe.
Lazima tuelewe.
kwetegyereza.
Lazima tuelewe.
N'amazima twetegyereze.
Yeah. I want to quote for you another message here
Amen. Nataka kunukuu ujumbe hapa
Reka tujurize obutumwa bumwe hanu
called Israel and the Church.
unaitwa Israeli na Kanisa.
obukwetwa Israeli hamwe na n'ekanisa.
I want to quote for you something.
Nataka kunukuu jambo hapa.
Retenga tujulizeyo ekintu kimwe hanu.
Judas was with them.
Yuda akaba ari nabo.
Judas alikuwa miongoni mwao.
That is right.
Ago n'amazima.
Hiyo ni kweli.
Judas was just as big a duck was in the pond.
Judas alikuwa kama huyu ndege mweusi,
Yuda akaba ari nk'embaata eri mu kidiba.
Ni bata
ni bata aliyekuwa
alikuwa katika ile kiziwani.
kidibwi, kiziwa.
He was shouting and rejoicing.
Yuda akaba ari nk'embaata eri mu kiziba kuri haza erikushemererwa erikuteera n'akaari.
Judas alikuwa akipaza sauti na akishukuru,
And he followed the church right on down till it came to a Pentecost.
na alifuata kanisa mpaka ilipofika Pentecost.
Kandi nabwo akaguma n'ekanisa kuhika obu yahikire aha kiro kya Pentekoste.
But when it came to Pentecost,
Kwonka kukyabaire nikihika aha kiro kya
Lakini ilipofika siku ya Pentecost
to receive the baptism of the Holy Spirit,
Pentekoste, okutunga okubatizibwa kw'Omwoyo Orikwera,
kupokea Roho Mtakatifu,
he refused it
aho akacanga,
akalikataa, akakataa
and betrayed Jesus.
aho yareebwa
na akamsaliti Yesu.
That was the Antichrist spirit.
Ogwe gwaba guri omwoyo
Huyo ni roho wa mpinga Kristo.
And that spirit today will come right down and teach justification
ogw'ekipinga Kristo.
Na huyo
by faith.
Kandi ogwo mwoyo gw'okuhakanisa Kristo guraza kwija gutandike kwegyesa,
roho mpinga Kristo utakuja leo na ufunze kuoshwa, kuhesabiwa
Kuhesabiwa haki
haki kwa imani,
kwa imani and everything.
Omwoyo gw'okuhakanisa Kristo guraza
na ufunze mambo yote,
And move right on down to the baptism of the
kwija gutandike kwegyesa ngu kubatiza
na
Holy Spirit.
ohikiriire ahabw'okubarirwa amazima,
uteremke mpaka pale kwa kujazwa na Roho Mtakatifu,
And then show it is color.
kandi obwire buraza kuhika bworeke
alafu itaonyesha rangi yake.
That is exactly right.
erangi yaabwo.
Hiyo ni kweli.
Ago nigo mazima.
He will follow church
Araza kugumizamu akuratire kanisa
Watafuata kanisa.
and watch.
kandi yetegyereze
Tazama,
The 10 virgin has went out.
wanawali hawa 10 walitoka nje,
10 zishohwire aheeru,
Five of them
watano wao
bataano aharibo
virgin,
wa hawa bikira,
abahikiriire,
five of them are foolish,
bataano bamwe n'abashema,
watano ni wapumbavu,
five had oil in their lamp.
kandi abandi bataano bakaba baine amajuta omu ntabaza zaabo.
watano walikuwa na mafuta ndani ya taa zao.
What is the oil?
Hati kuri amajuta niki?
Mafuta ni nini?
The Holy Spirit.
N'Omwoyo Orikwera.
Mafuta ni Roho Mtakatifu.
See, that is light.
Yetegyereze, ago n'amazima.
Angalia, ni kweli,
They are all virgins.
Boona bakaba bari ohikiriire,
wote ni bikira,
They lived good, clean lives.
waliishi maisha matakatifu.
boona bakaba batwire amagara amarungi agarikwera.
You say,
Unaona
Orikureeba
well, brother,
ndugu,
ow'eishe-emwe,
I don't go dance.
siendi kuimba nyimbo za ulimwengu,
tindikugyenda kuri omu biduura, tindaza
I don't go to shows.
siendi kujionyesha kule.
kuri aha myoreko.
That just the more things.
Hayo ndiyo mambo tu
Abo
Madogo.
madogo tu,
ebyo nibyo bintu ebi baabaire batarikukora.
Unless there has been supernatural.
na ni pale tu,
Kwonka haaba hatariho eby'obwa
ni pale sasa kuwe na kituko cha kiungu.
No Not because you shout,
Ruhanga,
Si kwa sababu unapasa sauti,
Tikugira ngu wateera akaari,
not because you spoke with the tongues,
tikugira ngu wagamba n'endimi,
si kwa sababu unaongea kwa ndimi,
not because you are jump up and down,
tikugira ngu waguruka ahansi n'ahaiguru,
si kwa sababu unaruka chini juu chini juu,
not because you did this,
tikugira ngu okozire kiri,
si kwa sababu unafanya tendo fulani.
but something supernatural has happened in here
Ni jambo la kiungu kimefanyika ndani ya moyo wako.
konka ekintu ekirengire aha buntu kirateekwa kuba kikozirwe omunda
that changed you
Hilo ndilo linakubadilisha wewe.
kunu, ekyo kirakuhindura.
and put you are sealed away in God.
Hilo ndilo.